Ambayo tumewaeleza bila shaka watakuwa wameyazingatia.
Yes.
Kule kwa wekundu wa Msimbazi, Simba wamerejea jijini Dar es Salaam, na uongozi wa juu kabisa wa klabu ya Simba uko kimya, unatafakari, kwa sababu kusema kweli kilichowakuta kule Mtwara hawakukitarajia.
Ya kikosi kipo Dar es Salaam. Lazima utafakari. Na si Mtwara tu, matarajio yao ya msimu wa 22 23 kwisha
23 hayakwisha. Yaani kwa maana nyingine patupu.
patupu.
Kwa Kihindi unasema kushnehi.
Sawa sawa.
Sawa sawa, mfululizo, sio kama ni
Na huu ni msimu wa pili mfululizo. Kwa hiyo lazima Ahmed Ally
Na mtu mmoja jana, mzee wa takwimu hapa, si ni mzee wa takwimu, si anasema Simba wamekopi na kupesti msimu uliopita. Vile vile msimu uliopita waliishia nafasi ya pili kwenye ligi, katika michuano ya vilabu barani Afrika waliishia robo
Robo final.
Hiyo ilikuwa shirikisho.
kwenye shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Safari hii ni klabu bingwa, kwa sababu msimu uliopita walifeli zaidi,
Klabu bingwa pia walitolewa kwenye klabu bingwa wakaangukia shirikisho, wakaishia hatua ya robo.
wakashuka shirikisho. Yes,
Na katika michuano ya Azam Federation pia waliishia nusu fainali.
finali walifungwa na Yanga Mwanza pale.
Mwana. Kwa hiyo manake Simba wamekopi na kupesti msimu uliopita.
Na kupesti.
Kwa hiyo Simba chali,
Simba chali,
Simba wako hoi.
Simba dhoful hali, Simba mahututi, Simba hoi, Simba hohe hahe msimu huu.
Sasa Simba wanahitaji msaada wa kisaikolojia.
Sasa tunawasaidiaje?
Yaje? Sasa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumza kwa kina kweli kweli, tumsikilize.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeumaliza msimu salama, msimu wa 2022 2023. Sisi kama Simba tunahesabu tayari msimu umekwisha kwa upande wetu, japo tumesalia na michezo mitatu ambao na wenyewe tutashiriki vile vile kwa ukamilifu wake, lakini tayari kimsingi msimu umekwisha kwa sababu tumekosa mataji yote ambayo tulikuwa tukiyapigania. Kwa hiyo wapo wana Simba ambao wamekuwa na huzuni kubwa, wamekuwa na simanzi kubwa, malalamiko yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo nachofanya ni kuwakumbusha tu kwamba kila mwana Simba, kila mwenye damu ya Simba, kila mwenye moyo ya Simba, kila mwenye rangi nyekundu ya Simba anaumizwa na kile ambacho Simba amekipata msimu huu. Kwa hiyo mtu asichukulie kama swala binafsi kwamba nimeumia peke yangu, nimeumizwa peke yangu. Hili ni swala la kila mwana Simba kuumia, na ni vyema kila mmoja akaheshimu maumivu ya mwenzie, kwa sababu hajui ameumia kiasi gani.
Na
Lakini niwakumbushe tu wana Simba kwamba ni jambo la kawaida kumaliza msimu patupu, kwa sababu inategemea na ubora wa wapinzani ambao ulikuwa mkutana nao. Kwa hiyo tusilalamike sana ikaonekana kama ni timu ya kwanza duniani kumaliza patupu. Mifano iko mingi hai, vilabu vikubwa ambavyo vimemaliza patupu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuangalia ni wapi tumekosea msimu huu, tujipange kwa ajili ya msimu ujao.
ni msimu wa pili mfululizo huu, ndio maana inafika hatua wanalalamika, wanapiga yowe. Na jana pia umebainisha kwamba mlizomewa kutokea Mtwara mpaka Dar es Salaam. Pengine hii mnalipokeaje hili kama uongozi na uongozi wako wa juu, Ahmed Ally?
Ya, tumeshindwa mara ya pili mfululizo, ni kawaida vile vile. Manchester United wanakaribia kuvunja ungo, hawajapata ubingwa. Yani Arsenal vile vile wanakaribia miaka 50 sasa hawajachukua ubingwa. Nenda kawaangalie Napoli miaka 33 anakuja kuchukua ubingwa wao wa kwanza. Kwa hiyo kukosa ubingwa mfululizo sio jambo la kushtua vile vile, inategemea umejipangaje katika vita yako. Kwa hiyo sio swala la kuogopesha, ni swala la kawaida ambalo mwanasimba kwa ukomavu na ukubwa wetu lazima tuchukulie kama ni somo na tunajipangaje kwa ajili ya msimu ujao. Na jana tulikuwa safarini kurejea zetu, unaona ni kwa namna gani ambavyo wachezaji wameumia na namna ambavyo wanazomewa barabarani. Kwa hiyo kila mmoja anapitia maumivu ambayo moyo wake anapitia kwenye maisha haya ya mpira miguu.
Ukisikia maoni, ukipita huku na huku, wengi wanazungumzia katika swala zima la usajili kwamba umakini uongezeke, na nawe pia umebainisha kwamba msimu ujao uongozi watulie, watengeneze Simba imara, na hoja yao pia iko hapo katika swala zima La sajili ya nyota ambao wanasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, kwamba wengine hawana uwezo, wengine wamekuwa tu wamekuja kuozea benchi.
Hapo na mimi naungana nao mashabiki wote ambao wanalilia usajili na mimi naungana nao, lakini wale ambao wanalilia viongozi sio wamefanyaje, hao siungani nao. Mimi naungana na hawa ambao wanalilia usajili, na mafanikio ya timu ya mpira wa miguu yamejikita zaidi kwenye usajili. Unapokuwa na usajili bora ndiko ambapo una uwezo wa kufanya vizuri. Simba ukiangalia ambacho kimetuangusha ni usajili. Wale ambao tulikuwa nao, wale bora ambao tulikuwa nao, quality yao imepungua kidogo kutokana na kucheza mfululizo, kushinda mataji mfululizo pamoja na kuchoka. Kwa hiyo ni lazima tuwaongezee watu wengine waje wawasaidie hawa kwenda kuifikisha Simba mbali. Bahati mbaya wale ambao tumewaongeza kuja kuongeza nguvu wamekuwa hawana msaada wa moja kwa moja kuja kuwasaidia hawa ambao wamefanya vizuri misimu iliyopita. So hapo ndiko ambapo tumefeli na tumeanguka wana Simba. Lakini halijaja hilo kwa makusudi. Kama uongozi tulifanya kila linalowezekana kutafuta watu bora, watu wazuri waje wafanye kazi ndani ya Simba. Na ukiwaangalia wale ambao tumewasajili walikuwa wanafanya vizuri katika ligi zao, walikuwa wanafanya vizuri katika timu zao. Bahati mbaya wamekuja kwetu wameshindwa kufanya vizuri, na hiyo ndio akang'aa mahala fulani, akaja nyumbani kwako akashindwa kung'aa. Kwa hiyo sio swala la uzembe, ni swala la kwamba tumesajili watu wazuri wakati wakiwa kwao, kwa takwimu, kwa ubora na kila kitu, lakini baada ya kuja kwetu wameshindwa kufanya vizuri. Ziko fakta nyingi ambazo zinapelekea hali hiyo kutokea. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba